Ilikuwa usiku wa manane. Upepo ulipuliza kwa kasi ukipiga madirisha ya hosteli ya wasichana, ukitoa sauti kama ya mtu anayelalamika gizani. Mbingu zilikuwa nzito, zikining'inia juu zikiwa zimejaa mawingu meusi yasiyotabirika. Ndani ya chumba namba 12, mwanga hafifu wa taa ya meza ulikuwa unatikisika kana kwamba unahisi hofu. Kitandani, msichana mmoja alikuwa amejifunika kwa blanketi zito, akitetemeka, si kwa baridi, bali kwa hofu. Jina lake ni Rukaiya. Sauti ya vichochoro vya hosteli vilijaa minong'ono ya wasichana waliokuwa bado wako macho, wengine wakicheka, wengine wakiandika kazi za mwisho za semesta. Lakini chumba cha Rukaiya kilikuwa kimya, kimya kinachotisha. Ghafla mlango ulianza kugongwa kwa nguvu, kama mtu anayegonga kwa hasira au haraka. Rukaiya alishtuka, moyo wake ukaanza kwenda kasi. Aliinama kidogo akisikiliza, lakini sauti ya kugonga haikuacha. Kisha ikafuata sauti ya kike nzito yenye jazba. "Fungua! Fungua mlango Rukaiya, tunajua upo ndani." Alitulia kwa sekunde 5, macho yake akipaa kutazama mlango uliokuwa unatikiswa vibaya. "Sijui mnazungumzia nini," alitikia kwa sauti dhaifu. Lakini kabla hata hajamaliza sentensi, mlango ukafunguliwa kwa nguvu, si kwa ufunguo, bali na msichana mwingine aliyechomoka kwa hasira, akifuatwa na wenzake wawili. Ni Upendo na rafiki wa karibu wa Rukaiya. Lakini usiku huu hakukuwa na ishara hata moja ya urafiki. Macho yake yalikuwa mekundu na uso wake umebeba hasira ya mtu aliyeumizwa. "Kwa nini umefanya hivi Rukaiya?" aliulizwa kwa sauti ya juu. "Kwa nini umenidhalilisha kiasi hiki?" Rukaiya alishindwa hata kujibu. Mikono yake ilikuwa ikitetemeka. Kwenye meza pembeni, simu yake ilikuwa inaanza kuita, na kwenye kioo kidogo cha skrini ujumbe wa WhatsApp ulionekana wazi. Ni ule ule ujumbe uliosababisha tafrani yote. "Sina muda na Upendo tena. Huyu Aidan anaonekana mwenye akili, ananielewa zaidi." Ujumbe huu ulisomwa na watu wengi hosteli nzima, kwa sababu mtu mmoja alichukua screenshot na kusambaza kwenye kundi la Girls of Campus Life. Upendo alimwangalia Rukaiya kwa macho yanayochoma. "Kwa hiyo ndivyo ulivyokuwa nyuma yangu eh? Nilikuamini kama dada, halafu unaniibia mtu wangu." Rukaiya alijaribu kujieleza. "Upendo, sio kama unavyofikiria, mimi siko hivyo." Lakini maneno yakakata. Sauti yake ikamezwa na vilio vilivyoanza kujaa ndani yake. Upendo alifungua simu yake, akamwonyesha picha. Ni picha ya Aidan na Rukaiya wakicheka kwenye bustani ya chuo. "Hii picha ilipigwa lini? Na kwa nini?" Kimya. Ulimi wa Rukaiya ukagoma kusema. Wenzake wakaanza kunong'ona, wengine walishika midomo, wengine wakaanza kurekodi video. Rukaiya akahisi dunia inamzunguka. Akachukua simu yake haraka, akataka kufuta ujumbe ule, lakini alikuwa amechelewa. Umesambaa kila kikundi cha chuo. Kwa mara ya kwanza machozi yakaanza kumtoka, si kwa uoga, bali kwa kukosa msaada. Akakaa kitandani, mikono ikianza kutetemeka. Akasema kwa sauti ndogo, "Sikujua kama meseji hii ingetoka kwa bahati mbaya. Nilitaka kumwandikia rafiki yangu mwingine, sio kwenye kikundi." Upendo alicheka kwa uchungu. "Eti bahati mbaya? Kwa nini kila msaliti anasema hivyo?" Rukaiya akanyamaza, akiinua macho yake kwa taratibu. "Upendo, nakuheshimu sana, ila Aidan sio mtu wako." Kauli hiyo ilifanya hosteli nzima itikisike. Wengine walipiga kelele, wengine wakahema kwa mshangao. Upendo alitupa begi lake chini akamsogelea kwa hasira. "Unamaanisha nini?" Rukaiya akamjibu, "Namaanisha Aidan hajawahi kuwa wako. Ni wewe uliyempenda mwenyewe, lakini yeye alinitafuta mimi." Kelele zikazidi. Watu wakaanza kutoka vyumbani mwao. Mlinzi wa hosteli akapiga kelele mlangoni akiuliza kuna nini. Lakini ndani ya chumba macho ya Upendo na Rukaiya yalikuwa yamekutana. Macho ya marafiki waligeuka kuwa maadui.
Rukaiya alishuka kitandani akasimama taratibu, akavuta pumzi ndefu. Huu ni usiku wa huzuni kwangu, lakini usiku huu ndio utanifundisha nani wa kumwamini tena. Akatembea kuelekea mlango, akaufungua, akapita kimya kimya huku machozi yakimtoka. Wote walimwangalia akipotea kwenye giza la korido, kimya kimya, lakini ndani yake kulikuwa na joto la mapambano mapya yanayokuja. Usiku ule haukuwa wa kawaida, kwa sababu hapo ndipo safari ya Rukaiya ilipoanzia. Safari ya mapenzi, siri na maumivu ambayo yangebadilisha maisha yake milele. Asubuhi ilipochomoza, anga lilikuwa tulivu kana kwamba halikujua kilichotokea usiku uliopita. Jua lilichungulia taratibu kupita madirisha ya hostel, likiangukia kitanda kilichokuwa tupu, kitanda cha Rukaiya. Hosteli nzima ilikuwa na heka heka. Kila mtu alizungumzia jambo moja tu. Rukaiya amepotea usiku kucha. Wengine walidai walimuona akitoka usiku ule akiwa amevalia sweta jeupe na begi dogo mkononi, machozi yakimtiririka. Wengine wakasema labda alirudi nyumbani, wengine wakaamini alikimbia kwa aibu. Lakini ukweli ulikuwa tofauti kabisa. Baridi kali ilipiga usiku huo alipokuwa akitembea kuelekea kituo cha basi cha karibu na chuo. Hakujua anaelekea wapi. Kichwa chake kilijaa maswali, moyo wake umejaa maumivu. Kila hatua aliyopiga alihisi kama dunia ilianza kumzidi na imeanza kumkataa. Akasimama pembeni ya barabara, akaketi kwenye benchi la mbao lililochakaa, macho yake yakielea mbali kwenye taa za mji. Haya ndiyo maisha, aliuliza kimoyomoyo. Kosa dogo tu limeweza kuniharibia heshima yangu yote. Wakati akipiga mawingu ya mawazo, sauti nyororo ilisikika karibu yake. Samahani dada, umepotea? Alipoangalia alimwona kijana mmoja akiwa amesimama mbele yake. Amevaa koti jeusi, suruali safi ya jinsi na buti jeusi. Uso wake ulikuwa na utulivu wa ajabu na tabasamu lake lilikuwa la upole. Mimi? Hapana, sijapotea. Ni mawazo tu, alisema kwa sauti dhaifu. Kijana yule akatabasamu kidogo, akakaa pembeni yake kwa heshima. Usiku kama huu, msichana akiwa peke yake barabarani ni hatari. Una hakika uko sawa? Sijui kama niko sawa tena, alisema Rukaiya, machozi yakianza kumdondoka. Kimya kidogo kikatanda, upepo kapita kati yao, akibeba harufu ya baridi na unyenyekevu wa usiku. Kisha kijana akasema kwa utulivu, jina langu ni Aidan. Rukaiya akageuka kumtazama. Hiyo sauti ilikuwa na kitu cha kipekee. Haikuwa tu sauti ya mwanafunzi wa kawaida. Ilikuwa na utulivu unaoleta amani ndani ya moyo wake. Mimi ni Rukaiya, alisema kwa sauti ya chini. Aidan akatabasamu na kuzungumza. Najua nimekuwa nikiwaona kwenye darasa la communication skills. Unaisoma hiyo kozi? Ndiyo, nipo mwaka wa pili sasa. Walikaa kimya kwa muda mrefu, kila mmoja akitafuna maneno. Kisha Aidan akauliza kwa upole, inaonekana umepitia jambo zito sana, si ndio? Rukaiya akavuta pumzi ndefu, akasema kwa sauti ya huzuni, nimesalitiwa na rafiki ambaye nilimchukulia kama dada. Sasa kila mtu chuoni ananicheka. Aidan akamwangalia moja kwa moja machoni mwake. Usiruhusu ulimwengu ukaelezea hadithi yako. Wewe ndiye unaamua mwisho wake utakuwaje. Maneno yale yaligonga rohoni mwake kwa nguvu. Kwa muda mrefu alikuwa hajahisi mtu akimwelewa kiasi hiko. Walisimama pamoja, wakaanza kutembea kuelekea chuoni. Safari yao ilikuwa tulivu, ni miguu yao tu ikigonga barabara ya kokoto na sauti ya upepo ikiimba nyimbo za asubuhi. Walipofika getini, Aidan akasimama. Nipo hosteli ya wavulana ya pili kule juu. Ukihitaji mtu wa kuongea naye njoo tu.
Si lazima useme chochote, mimi nitasikiliza. Rukaiya alitabasamu kidogo. Asante, asante Aidan. Usijali. Wakati mwingine kuanguka si mwisho wa safari, ni mwanzo wa kuelewa nani wa kumtegemea. Siku zikapita. Kila mmoja chuoni alianza kusahau vurugu za usiku ule, lakini kwa Rukaiya kumbukumbu zilikuwa bado zinamchoma. Watu bado walinong'ona wakimwona, wengine walimtazama kwa kejeli. Lakini kulikuwa na kitu kimoja kilichompa nguvu. Kila jioni alipokuwa akitoka darasani, Aidan alikuwa akimsubiri kwenye benchi lile lile lililokuwa karibu na bustani ya chuo. Walianza kuongea mara kwa mara kuhusu mambo madogo madogo, ndoto, maisha, muziki na maumivu ya ndani ambayo hakuwa aliyoyajua. Siku moja Aidan alimwambia kwa sauti ya upole, kuna kitu ndani yako ambacho kinapendeza sana Rukaiya. Si kwa sura, bali kwa moyo. Usikose tena kwa ajili ya mtu ambaye asiyeona thamani yako. Rukaiya alihisi kama maneno yale yalimfufua kutoka shimoni la huzuni. Lakini kadri walivyozidi kuzoeana ndivyo hali ilivyozidi kuwa ya ajabu. Kila alipoenda chumba cha Aidan aliona vitu vya ajabu: vitabu vya thamani, picha za familia zenye nyuso za huzuni, na kitu kimoja kilichomchanganya zaidi, picha yake kwenye frame ndogo juu ya meza, picha ambayo hakuwahi kumpa. Alipouliza, Aidan alitabasamu na kusema, nitakuambia siku moja, wakati utakaponiamini vya kutosha. Maneno hayo yalimchanganya, lakini moyo wake ulihisi kuna ukweli mkubwa unaojificha. Kwa mara ya kwanza tangu alipoingia chuoni, Rukaiya alianza kuhisi utulivu, lakini hakujua kuwa utulivu huo ulikuwa utulivu wa kabla ya dhoruba kubwa inayokuja. Ilipofika jioni ya Jumamosi, anga lilikuwa na rangi ya dhahabu, upepo taratibu ukicheza na majani ya miti ya maua yaliyopandwa kando kando ya barabara ya chuo. Rukaiya alitembea polepole akitokea darasani, akiwa na daftari mkononi mwake na begi dogo begani. Mawazo yake yalikuwa mbali. Kila neno la Aidan lilikuwa bado kichwani mwake, likirindima kama muziki wa siri. Usiruhusu ulimwengu ukaeleza hadithi yako. Alitabasamu kidogo. Ni maneno yaliyompa nguvu, lakini moyo wake pia ulikuwa na maswali mengi. Ni nani hasa Aidan? Wakati akipita mbele ya hosteli ya wavulana, simu yake ikaita. Ilikuwa ni meseji kutoka kwa Aidan. Nipo chumbani, ukipita njoo kidogo, kuna kitu nataka kukuonyesha. Alihisi moyo ukiruka kidogo kwa furaha, furaha isiyoelezeka. Bila hata kufikiri sana, akageuka na kuelekea huko. Hosteli ya wavulana ilikuwa tulivu, japo ndani kulisikika sauti za muziki na michezo. Japo kwa ndani ilisikika sauti ya muziki na vicheko vya wanafunzi waliokuwa wakicheza karata. Alipofika chumba namba 7 akagonga kwa heshima. Tafadhali, naweza kuingia? Sauti ya Aidan ikajibu kwa upole. Ndiyo, karibu Rukaiya. Akaingia. Harufu ya manukato ya kiume ilijaa hewani na chumba kilikuwa safi ajabu, tofauti na vyumba vya wanafunzi wengi wa kiume. Ukutani zilikuwa picha za mandhari ya milima na mezani kulikuwa na tarakilishi ndogo, daftari na vitabu kadhaa. Lakini kitu kimoja kilimvutia macho yake moja kwa moja. Juu ya meza kulikuwa na frame ndogo ya picha, picha yake yeye mwenyewe. Alisogea taratibu akachukua fremu hiyo mikononi mwake. Aidan, hivi hii picha uliitoa wapi? Aidan akainua macho taratibu, akamwangalia bila hofu wala haraka. Hii niliipiga mwenyewe bwana. Siku ile ulipokuwa kwenye tamasha la utamaduni, ulipokuwa unacheka na marafiki zako, niliona mwanga fulani usoni mwako, nikajua nataka kukukumbuka. Rukaiya alishtuka. Ulinipiga picha bila mimi kuniambia? Ndiyo, alisema kwa sauti ya utulivu. Si kwa nia mbaya, bali kwa sababu nilihisi kama nataka kukuona mara kwa mara.
Si kwa macho bali kwa moyo. Maneno hayo yalikuwa mazito, yalibeba heshima na hisia za kweli, lakini pia hofu. Kwa nini hukuniambia sasa? Aliuliza tena. Aidan akapumua kwa kina, akasema taratibu, kwa sababu kuna mambo mengi bado sijakuambia Rukaiya. Kuna sehemu ya maisha yangu ambayo siwezi kuionyesha kwa kila mtu. Ila nilijua siku moja nitakwambia, lakini nahisi ni sasa. Rukaiya alimtazama kwa macho ya mashaka, lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na mgongano kati ya imani na hofu. Aliweka fremu ile chini akakaa kwenye kiti. Unanifanya nihisi kama una kitu unanificha, alisema kwa sauti ya chini. Aidan alinyamaza kwa sekunde chache kisha akasema, labda hivyo, lakini si siri ya kukuumiza, ni siri ya mimi mwenyewe. Kimya kilijaa chumbani. Upepo mdogo uliingia kupitia dirishani, ukitikisa pazia lililokuwa limening'inia upande mmoja. Kisha Aidan akabadili mada, akatabasamu kidogo. Unajua kila mtu chuoni anakuangalia kwa maneno mabaya, lakini hawajui thamani yako. Wacha nikuonyeshe kitu. Alifungua drawer yake ya meza, akatoa karatasi kadhaa zilizokuwa zimeandikwa kwa uangalifu. Hizi ni mashairi, nimekuwa nikiandika tangu nikuone. Rukaiya akachukua moja, akasoma kwa sauti ndogo. Kuna mwanga ambao hauhitaji jua. Kuna sauti inayozungumza bila maneno. Kuna uso ninauona kila nikiota, na jina lake linaanzia na R. Moyo wake ulidunda kwa kasi. Alishindwa kuamini kwamba maneno yale yalitungwa kwa ajili yake. Akamwangalia Aidan ambaye alinyanyua macho yake kwa upole, macho yaliyojaa ukimya na upendo halisi. Kwa nini ni mimi? Aliuliza kwa sauti ya kutetemeka. Kuna wasichana wengi wazuri hapa. Kwa sababu wewe ni mzuri tu kwa kukuona, Rukaiya, alijibu kwa utulivu. Wewe ni yule anayepigana ndani kimya kimya, lakini bado anasamehe. Maneno hayo yalimfanya tabasamu, lakini moyo wake uliendelea kumpiga kwa nguvu. Lakini kabla hawajamaliza mazungumzo yao, mlango uligongwa kwa nguvu. Aidan, fungua, kuna watu wanataka kukuona. Ilikuwa sauti ya wenzake. Aidan akanyanyuka haraka. Ni rafiki zangu wa group project, ngoja kidogo niwaone. Alipotoka, Rukaiya alibaki ndani peke yake. Macho yake akavutiwa na kabati lililokuwa wazi nusu yake. Ndani yake kulikuwa na bahasha nyeupe. Bila nia mbaya alisogea na kuitazama. Na kwa mshangao ilivyoandikwa juu ilikuwa hivi: Letter of Transfer, St. James University. Moyo wake ukamgonga. Transfer? Yaani Aidan ametoka chuo kingine? Aidan akarudi ghafla, akamkuta bado amesimama mbele ya kabati hilo. Macho yao yakakutana, kimya kikatawala. Umeiona sio? Aliuliza kwa sauti ya chini. Rukaiya akatikisa kichwa taratibu. Kwa nini hukuniambia kama ulitoka chuo kingine? Aidan akavuta pumzi ndefu, kisha akasema, kwa sababu nilikimbia kitu hiko. Nilihitaji kuanza upya, lakini bila kujua bado nimefungwa na kivuli chake. Kivuli gani? Aidan akamkaribia, akamshika mkono kwa upole. Nitakwambia Rukaiya, lakini si leo. Moyo wa Rukaiya ulikuwa umejaa maswali. Wakati anaondoka chumbani hakuweza kuondoka mawazo yake kwenye kichwa chake. Nani hasa ni Aidan? Anaficha nini? Na kwa nini picha yake ilikuwa pale kabla hata hajajuana vizuri? Alihisi kama moyo wake umefunguliwa mlango wa siri. Alihisi kama moyo wake umefunguliwa mlango wa siri ambao hauna hakika kama ataweza kuuona tena.